Wajumbe wamejitokeza kwa wingi, chaguzi zimekuwa huru na haki, na amani imetawala na uwazi pia. Mpaka muda huu tunaoongea sijapokea malalamiko yoyote wala manunguniko kutoka kwa waliokuwa wagombea, kwa sababu wote walipata nafasi ya kushuhudia kura zao, kusaini na kukiri matokeo walioyapata. Lakini jambo moja tu ambalo ni la kipekee na la kutia simanzi kwetu sisi wana CCM limetokea wilaya ya Rombo. Katika mchakato wa uchaguzi, mmoja wa wagombea ambaye ni kiongozi pia aliyekuwa akimaliza muda wake amepatwa na umauti. Ndugu Kalisti Silayo Toto amepatwa na umauti baada ya kujisikia vibaya. Alichukuliwa kutoka ukumbini akapelekwa hospitali ya Huruma kwa ajili ya kupata matibabu. Huko ndiko alikofariki. Chanzo cha kufariki kwake madaktari wanaweza wakazungumza zaidi. Sisi tumepokea tukio hili kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mtu tegemeo kwa chama chetu, mshauri, mjumbe aliye mstari wa mbele kukisemea, kukipigania na kukisimamia Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla tumepoteza mtu muhimu sana kwa chama chetu, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi.